Lusige anaarifu zaidi.
Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Mama huyu alimpoteza mwanawe baada ya watu wanaoaminika kuwa watekaji nyara kumteka Ishmael Shukri mwenye umri wa miaka 9 Jumamosi jioni alipokuwa anarudi nyumbani kutoka madrasa katika eneo la Shitungu.
Mtoto alikuwa anatoka akienda wapi? Madrasa. Amevalia uniform na hiyo jamba na jeans. But mwenye alimchukua alikuwa very tricky.
Inadaiwa watekaji nyara hao walimvua sare ya shule kabla ya kumkabidhi kwa kundi jingine la watekaji lililokuwa na gari. Mamake alipokea simu za kumtaka kuwapa watekaji hao hela za ukombozi 50,000, hali iliyolazimu familia hiyo kuarifu polisi walioanza uchunguzi wao.
Alimuingiza kwa nyumba, akamtoa uniform na akamtoa akampeleka pale wanaitwa Koiswa, opposite Redeem Countryside. Alipomfikisha huko, sisi tunapata habari kwa wale wakazi wa pale, alicheza na mtoto.
Matumaini yao yakipigwa kumbo asubuhi baada ya kupokea habari kuwa mwili wa mwana wao umepatikana kando ya mto, mwenda zake akiwa amechinjwa kwa upanga.
Sasa wakati ametuambia amehand over mtoto kwa gari, ndio tumesikia kweli huenda mtoto atatuacha. Akakubali akasema, msinichape, msinifanyie chochote, ila nawaambia ukweli, tuende penye mtoto yuko.
Maafisa wa polisi wamefanikiwa kuwakamata washukiwa wawili, panga na vifaa vingine walivyotumia. Familia husika imeweza kuwatambua baadhi ya washukiwa kuwa majirani.
But walikuja na silaha ambazo wale wanatumia, panga mbili na mikebe mbili sijui tatu na tochi moja ambayo ni kubwa.
Anakusomeshea watoto, anasaidia mandugu zako, unaenda na watu mtoto wake. Sisi hawapei. Mungu akulipe, Mungu akulipe.
Licha ya kushuhudiwa kwa visa kama hivyo miaka iliyopita, hiki ni kisa cha kwanza mwaka huu. Hiki si kisa cha kwanza cha mtoto kutekwa nyara katika mji wa Kakamega, na visa vilivyotangulia vilihusishwa na ushirikina ama ambapo majangili walitaka.